Kwa hiyo ina maana nikikupa sister yangu wewe utazingua, yani utamweza kabisa.
Dadako mimi nakwambia nitamlinda.
Sitaki kuona hapa nyumbani hapa.
Sasa kaka, mimi nitaenda wapi jamani?
Wewe ndo mwanamke sahihi wa kuishi na yeye.
Naomba tuheshimiane tena sana wewe.
Lakini sasa hii marasta rasta hii kama Bob Marley si kama vuta bangi.
Doza mimi nitakuja mshika hivi, tamwenua hivi.
Amemkaba bibi wa mzee wa mtaa.
Wewe kina Muna wala kina Tuma wala unatongoza tongoza.
Babako alikuwa navyo visanga tani anaitwa Masanga. Na kuendelea hivyo nitakupeleka polisi.
Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga, masanga. Masanga, masanga. Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga, masanga. Masanga, masanga.
Anaambia vipi, usingizi umpata vizuri hapa?
Nimelala tu vizuri, hata hakuna tatizo lolote.
Ukuota ota usiku nini ndoto mbaya?
Hapana.
Kama unaota ndoto mbaya niambia rekebishe nyumba.
Sasa mzee, mimi nilikuwa naelekea kazini.
Ah, sawa. Hebu nikuulize kitu kidogo. Sasa jana mlipoleta vyombo vile vya kuhamia hapa, we na mume wako, lakini mpaka sasa hivi mume wako sijamuona, yuko wapi kwani?
Mzee, mume wangu kama tulivyokuambia, yeye ni mfanyabiashara. Sasa biashara zake wafanyii hapa nchini. Mara yuko Uganda, mara yuko Tanzania. Sasa jana alivyonileta na huo usiku alikuwa anafaa kusafiri. Sasa yeye akaniweka alafu yeye akasafiri.
Oh, kwa hivyo alikuwa ni mtu wa safari safari, mara huku mara huku.
Kabisa kabisa.
Ah, vizuri, lazima wajue ujitume safari hii, maanake maisha magumu, ili apate kuleta chakula mezani.
Kabisa.
Shaona? Ndio wazungu wasema something is better than something whatever the tamata it is. Shaelewa?
Sawa mzee, tuonane jioni.
Ah, sawa. Ah.
Oh, atoka wapi huko?
Natoka wapi? Wewe nimekuuliza watoka wapi?
Unajua mimi ni mtoto wa kiume alafu wewe ni mtoto wa kike. Lazima nijue watoka wapi.
Acha mambo ya kijinga jinga wewe. Mimi ni mtu mzima na akili zangu.
Kwa wale tazarau, si ndio?
Si dharau, nakwambia ukweli.
Alafu ujue mimi sija mind ulichonifanyia jana.
Nilikufanyia nini?
Wajifanya hujui ulichonifanyia.
Sijui nilikufanyia nini, uniambie nilikufanyia nini?
Wewe ni uko unataka mimi niko ndani na mzee wa mtaa.
Nilikuwa nataka upewe adabu.
Nikishapewa adabu ndio iwe nini sasa? Ah, ndio utaingoja siku ifike.
Napendwa mie, napewa mahaba.
Oh, unamaliza mke wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Ona mimi ninavyokuridhisha, kila unachotaka nakupatia, kazi zote nazifanya.
Sana. Aya.
Eh? Wanaambia ni mtoto ile rasta rasta, unaambia mtoe yule Bob Marley, sijui atakujifanya Bob Marley.
Mume wangu ule rasta mimi nilikuwa simpendi.
Eh?
Yaani kibwana zile rasta zake zinavumaka, yaani namchukia, ni simpendi yaani.
Mbona hukuniambia nikamtoa mapema mapema?
Ah, sasa ushamtoa tayari.
Eh? Eh.
Shida zake zimeisha bana.
Sasa mke wangu, angalia, hii nyumba yote wewe ndio utaimiliki sasa. Wewe ndio kusema, ukisema go go, ukisema stay stay.
Ai mimi. Mume wangu basi naonyesha ile.
Na vipi kuhusu huyu Doza huyu? Unaona ukienda choni wa kuangalia angalia mara na wasiwasi wasiwasi.
Mume wangu maskini mko watoto Doza. Jamani Doza alivyokuwa mpole kama ile sura yake.
Eh. Eh.
Haya Doza anapokusifia mume wangu, wasema una roho nzuri mume wako na mimi naambia mume wako ana roho nzuri kweli.
Akileta shida wewe niambie mimi mtoe na mbali.
Cheupe.
Haya, vipi kuhusu Poka? Poka naye, Poka vipi mambo yake?
Ah, maskini
Namuona akiingia hapa kama ambaye
Mume wangu nyamaza kwanza nikwambie. Yaani wewe Poka kwa watoto muona Poka kijana mpole kama yule. Akija hapa na ana yaani salamu kuingia chumbani kwake.
Na wasiwasi naye, mimi na wasiwasi naye.
Salamu kuingia chumbani. Ah, mtu kama yule ni Poka doza, ni watu ambao ni wako. Lakini hao wasichana mimi ndo siwataki. Huu mweupe mweupe mfupi mgeni mgeni unataka aondoke.
Toe kabisa hata bila kuniambia mimi mke wangu.
Hey! Mwaka huu nitalishwa.
Halo halo.
Raha nijipe mwenyewe na mume wangu ninavyokupenda wewe.
Kabisa kisi basi kisi.
Poka, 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 Poka. Wewe Poka, mambo gani bana?
Mr. Twaha mwenyewe. Habari yako?
Salama salama.
Vipi, umerudi lini kwani?
Mimi nina kama wiki hivi nimerudi, lakini nashangaa Poka, mambo gani umenifanyia kwa nyumba yangu Poka?
Oh. Nifanya nini kwani?
Umeniletea wapangaji kwa nyumba yangu? Kwani nikwambia na nyumba napangisha hii?
Hapana, hebu acha kunionea Twa. Mimi kweli mimi naweza fanya jambo kama hilo kweli?
Amekuja mke na mume wamesema wewe ndio umewapangisha nyumba yangu. Sasa nikashindwa, watu wanafungua milango ya nyumba yangu bila hata kupiga hodi.
Hata mimi sijawahi kupangisha mtu pale.
Hebu nisikilize. Mchezo uliofanya tafadhali usifanye tena kwa nyumba yangu.
Hebu jaribu kuniamini pia mimi, sawa? Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Sasa mimi itakuwaje wewe mwenyewe umeondoka alafu mimi nipangishe mtu? Hiyo inawezekana kweli?
Kwanza funguo za nyumba yangu umetoa wapi?
Nampenda kwa ishara, oh, usiku kucha silali, namuwaza namuwaza yeye, oh, nampenda kwa ishara, Mwana Juma, Mwana Juma wangu. Ah, saa yote namfikiria, saa yote namfikiria, nkifua namfikiria.
Sasa mzee ndo mambo gani haya?
Kwani wewe unafanya mambo gani haya?
Kwani Mwajuma nkwenda wapi ndo wewe wafua hapa?
Kwani kuna ubaya gani eh? Kazi zangu zote nazifanya mimi, namfulia, nampigia deki, namwoshea vyombo. Wewe kuhusu nini?
Ujue mzee watuaibisha wewe. Angalia majirani, kila mtu yakuangalia wewe hapa. Ndo mambo gani mzee haya?
Sio ataangalia mchana usiku atalala, mi yangu yaniendea eh?
Wewe mzee, yule mtoto ankuzidi. Wewe umewekwa ujue mzee wewe. Una dili wala nini wewe?
Leo nkuwa wanaambia maneno hayo mimi? Sasa mimi babako ama wewe ndo babangu? Mwanzo wewe si mwanangu wewe, angalia wewe mweusi kama lami, angalia mimi mweupe eh? Wewe namna gani bwana? Wewe unkuja hapa na mama kelele kelele. Mimi mwenyewe nafanya kazi ninaotaka mimi mwenyewe bwana. Huwezi kunicontrol, sawa?